Ya Rabbi nataka hiki, ya Rabbi nataka kile, ya Rabbi nataka mke wa kwanza, sina mke ya Allah muda mrefu, ya Rabbi nataka masna kwa yule mwenye mke, ya Rabbi nataka wapi watatu, nataka wanne. Kwa sababu mwanamke ni neema, na mtu akiwa na wake wengi ni neema zaidi. Yani mtu mwenye mke mmoja asije akajidanganya akadhani kwamba yeye anapata raha. Maana huwa tunawasikia wanasema, nyie wenye wake wawili mnapata shida. Hakuna hilo. Kula ugali na mboga moja sio kama kula ugali na mboga ngapi? Mbili au tatu. Kwani sisi maskini tunachukia ugali kwa nini? Kwa sababu tunaula na mandondo. Au mnasemaje mimi mashekhe? Naam, kila siku watoto wanaona ugali mandondo, ugali mandondo, ugali mandondo. Mwenzako pale akiwa anakula ugali, pale kuna nyama kidogo, pale kuna kachumbari, mara nyingine kuna dagaa mchele, au kuna dagaa wa Mwanza, au kuna migebuka, au kuna sijui sangara, au kuna kama mboga hapo zimemwagika. Atachukia ugali hapo shekhe? Ugali atauchukia? Hawezi kuchukia ugali. Chakula chenye mboga nyingi huwezi kuking'ang'ania chakula ambacho kina mboga hii moja. Wewe mwaka mzima unakula ugali tu, haujawahi kubadilisha ukala wala wali maji, ukala pilau, ukala biriani, ukala mandi, ukala madhubuti, hujawahi kula nani sandawichi, kula brosti, sekera hujawahi kuila. Alafu uje useme hivi, anayekula wali mara kala ugali, mara huo huo wali umebadilika kwa aina zake zote, mara kala hiki, mara kala ndizi, mara useme kwamba wewe ni bora anayekula ugali mwaka mzima kuliko huyo. Useme unajua sisi tunaokula ugali mandondo sisi tunafaidika bwana, hao wanaokula vingi hawajui. Abadan, hiyo ni kujidanganya jamani, hiyo mnajidanganya. Oweni wake wawili, watatu, wanne, kuna furaha nyingi shekhe, kuna mambo mengi ambayo hamyajui yapo, yapo shekhe. Mnajinyima raha za duniani, acheni kujinyima raha za duniani. Mimi mke wangu amekamilika tu, mke wangu kama wake wanne, unajidanganya.